Bwana, kwenye usiku wa tuzo za TAFA, tuzo za waigizaji, mbele yako ni mmoja kati ya wasanii wanaopatikana kwenye familia ya Kombolela kupitia kwenye kampuni inayofahamika kwa jina la Nabra Creative. Anaitwa Awadhi Mwarabu, ama Mwarabu wa Mangura. Ni mume halali kabisa wa Mashavu, na pia ni mkwe wa Siwa Kikala. Mzee, inakuwaje?
Fresh, niambie kaka.
Mambo naenda.
Fresh kabisa.
Suti ni kawaida yako ama ni vazi ambalo unavaa punde linapokuwa imetokea matukio kama haya?
Ya, mimi sio mvaji sana wa suti, lakini ninapotokea matukio kama hivi huwa navaa suti. Yeah.
Wakati umetoka nyumbani umevaa suti kama hivyo, comment zilikuwaje?
Comment zilianza toka njiani, imependeza, imependeza. Labda vile sio mvaji sana suti, kwa hiyo watu wameniona katika utofauti fulani, kwa hiyo wakaona ya nimenitoa.
Kwa nini rangi nyekundu?
Si Valentine Days though.
Oh. Chumba wapi sasa?
Mchumba kanikimbia, unajua mashavu. Mambo mengi. Ila atakuja.
Kwamba hapo kumbini haijaja?
Hajafika bado, ila anakuja. Kuna mambo tu yameingiliana kidogo ambayo yamemchelewesha, ila anafika.
Oh.
Yeah.
Sawa, wakati unakuja ama umekuja kwenye tukio hili la tuzo, kitu gani ambacho umekibeba kichwani?
Unajua mimi nimekuja kama team Kombolela hapa, ni msanii wa Kombolela na Kombolela ni nominees wa hizi tuzo. Kwa hiyo naamini imekuja kushindana na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itachukua tuzo. Yeah. Hilo ndo ambalo liko kichwani mwangu kwamba tumekuja kubeba tuzo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unahisi itachukua miaka mingapi Awadhi, jina la Awadhi kuwa ni miongoni mwa nominees kwenye baadhi ya category kwenye tuzo hizi zetu kubwa?
Nachoshukuru kwamba mwanzo umekuwa mzuri, ila sasa sijajua mipango ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema itachukua muda gani. Mungu mwenyewe atakavyokuwa amenikadiria, basi ndio itakuwa ni hivyo hivyo. Siwezi kupingana naye. Kama ameamua kwamba sasa safari yangu ndio iwe inatambaa mazima, basi inshallah siwezi kupingana nalo. Na kama atasema kwamba bwana mwisho wako utakuwa ni hapa, pia siwezi kupingana nalo. Kwa sababu riziki anayepanga ni Mwenyezi Mungu na kila jambo anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naomba tufanye kama watabiri fulani hivi. Kombolela, jina la Kombolela sambamba wasanii pamoja na tamthilia kama tamthilia imeingia kwenye tuzo zaidi ya 4 5 hadi kuelekea kwenye 6 hivi. Natamani nisikie kutoka kwako, unahisi Kombolela wapi na kwenda kuchukua tuzo?
Hapa kwanza inachukua tuzo.
Kama swali langu kwamba tamthilia ya Kombolela imewekwa kwenye kategori ya tamthilia bora ya mandhari.
Au sijaelewa swali lako? Okay, kwenye nanio. Tamthilia bora kwanza inachukua. Alafu kuna set designer pia naamini pia itachukua. Yeah. Inshallah mimi naamini kwamba alikuwa anapendelea Mwenyezi Mungu atujalie tupate zote, lakini Mwenyezi Mungu akituruzuku hata moja basi kwetu ni kheri. Yeah.
Msanii bora wa kiume chaguo la watazamaji, kuna jina kama Kobisi Kikala, kuna jina la Hemed Salim Gabo, tunampa nani?
Hapo bwana ni Kobisi Kikala. Yeah, hamna mwingine. Kwanza ni msanii mkongwe wa kitambo na anajua anachokifanya.
Unampendelea mjomba?
Sio kama anampendelea kwa sababu ni ambaye anafanya naye kazi, hapana. Lakini tukiangalia hata uhalisia wa kazi, wacha apewe tu yeye. Yeah, naamini hivyo. Yeah.
Ndio inasemaje mzee wangu?
Ndoa ngumu kaka. Ndoa ngumu, watu wasichukulie poa katika masuala ya ndoa. Ndoa ni ngumu, inahitaji uvumilivu sana. Sasa ukutana na familia ambayo kidogo ina makeke makeke kama ya mzee Kikala, inahitaji uvumilivu sana. Kwa hiyo tunapambana nayo.
Siku ya kwanza kukutana na wewe ulikuwa umefurahi, upo na mkeo, ukasema yes, ukasema mwanangu twende tuone. Sasa hivi unasema ndoa ngumu.
Ndoa ngumu kiukweli. Mwanzo si unajua mtu aonyeshi makucha yake, lakini kila unavyozidi kwenda makucha mtu ndo anachomoza. Kwa hiyo uvumilivu katika ndoa. Yeah.
Umeshaanza kujuta kwa nini umeoa ama kwa nini umemuoa Mashavu?
Yeah, of course, kwa sababu hata kuna sini ambayo ilipita juzi hapa, nimesema najuta kuoa katika ukoo ule. Ina maana hilo ni jutio. Yeah. Kwa lakini inaweza ikawa ni maneno tu kutokana na vitimbi ambavyo vinakutana navyo. Lakini kusema kutoa talaka ni jambo gumu. Yeah.
Ghafla bin Vu anaongezeka brother yako, naweza nikasema hivyo, nini anaitwa Marlon ama Dario, mzungu wa Mpwapwa, Waarabu wanazidi kuongezeka.
Malo mzungu wa mpwapwa anamuita. Wa mpwapwa. Mzungu bana, ngozi nyeupe inazidi kuongezeka kwa mzee Kikala. Lakini hawana hela. Kwa hiyo pale umepata neema tu ya rangi nyeupe basi.
Kwa hiyo yule bwana ndo anakaa pale pale tena.
Huyo ndo anakaa pale pale kwa sababu katoka alipotoka, nasema kufikizia bora hata mimi nina kwangu.
Yaani hata wewe una afadhali sasa.
Mimi nina afadhali kwa sababu mimi nina kwangu. Unaona wako wanakuja kupiga na vikumbo kwangu kule. Unaelewa? Yeah.
Mwanangu, ile tukio lako leo ulivua nguo ndani bwana, ukaoga sio ndio kuoga. Wewe katili.
Sasa wamezidi, sometimes lazima leo uonyeshe kwamba mimi mwenyewe chizi msinizoee. Unajua
Hivi kiuhalisia ushawahi kufanya yale? Kwenye maisha ya kawaida.
Kiuhalisia ni kitu ambacho siwezi kufanya kiukweli, siwezi.
Hawezi kufanya.
Lakini kimchezo mchezo na Wapo watu ambao wanafanya vile. Kwa hiyo unajua siku zote michezo kama hii ya kuigiza inaonyesha uhalisia ya watu jinsi wanavyoishi. Unaweza ukawa wewe huwezi kufanya, lakini kuna watu wanafanya. Yeah. Of course watu wanafanya.
Kwa ujumla yale ambao wanayafanya wale wakwe zako, natumia lugha hiyo, wewe unayaonaje hasa?
Akiuhalisia hayako sawa. Katika familia ambazo zina ustaarabu, naweza nikasema ni familia ambayo haina ustaarabu. Lakini inaigiza watu wa design ile wapo, wanaishi katika maisha yale. Yeah.
Mzee, kwa nini mtoto mnunulie nguo mpaka nakuibia hela?
Riziki tu. Alafu maisha yenyewe si magumu kaka. Kwa hiyo unajua ukishaingia kwenye ndoa lazima uvumilie kile ambacho mumeo anacho. Sasa unaenda kuchukua 200,000 yote ya mtaji, unategemea nini kaka? Mimi biashara naifanyaje? Maana ile 2000 ambayo 200,000 ambayo inatufanya si tule, wewe umeenda kuichukua. Sasa hapo tutaka na njaa tena.
Hivi kati ya yote ambayo kashakutendea, lipi ambalo unasema da lile lilikuwa too much kwa mpaka hapa ambapo tumefikia?
Hakuna kubwa ambalo amenifanyia zaidi ya hilo. Hili ndio kubwa. Na mpaka nampa discipline ujue ni kubwa ya. Hamna lingine, mengine anavumilika tu.
Sema naye katili. Unaenda nyumbani pale ukweni wako wamekaa pale, mashavu toka nje.
Yeah, sasa mimi sinaiga. Unajua siku zote binadamu anaishi na watu kutokana na watu wanavyoishi. Yeah, kutokana na mimi tabia zao ni zile na mimi naiga zile tabia zao ili tuende sawa. Yeah.
Binafsi unaamini kile ambacho anakiigiza Awadhi anaiwakilisha nini jamii ama inafundisha nini hasa?
Kiukweli Awadhi anawakilisha mwanaume fulani hivi ambaye pengine hana adabu kwa wakwe yani hivyo yani, kwa sababu hata kama wako wanakosea, wewe unatakiwa uwe mstaarabu kidogo ili waonyeshe picha, uwafunze kwamba bwana maisha yanafunzwa hivi, hatuendi hivi. Kwa hiyo mimi naenda na akili zao, ina maana hakuna mafunzo ambayo yatapatikana hapo, maana sote machizi, wako machizi, mimi mwenyewe chizi. Yeah, lakini wapo watu design hiyo. Yeah, watu design hiyo wapo.
Tusimlaumu tu Mashavu. Unahisi Awadhi naye ni mume bora? Anatimiza wajibu wake kama mume?
Kiukweli kweli tusimlaumu upande mmoja, hata Awadhi ana mapungufu yake kama binadamu, yeah, hivyo.
Asante, karibu Shamira kwa neno. Karibu kwenye podium kwa ajili ya neno.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, asanteni sana timu yangu ya Kombolela. Asanteni sana. Asanteni sana majaji. Asanteni sana mashabiki zangu. Sina la kusema zaidi ya kusema alhamdulillah.
Asante sana. Basi tuwaruhusu muweze kushuka timu Kombolela mkiwa na